Nani?
Bwana, mimi naitwa Paulo Aloisi.
Paula Lois, shabiki wa timu gani?
Yanga mwenyewe ni alia ni kindakindaki hapa.
Mbona una furaha sana?
Kama kawaida mtani kalia leo hapa. Mama dakika ya mwisho kabisa yani. Dakika ya mwisho kabisa. Watu wanampumulia.
Nini kimekufurahisha sana?
Mimi wameongea sana, wamesema oh wewe dadi unga unga na nini? Mimi babu nimetoa sare jana. Wameongea sana, wamenipiga mpaka makofi. Kwa hiyo kini kimewatokea. Wanaongea sana, afu hawana timu. Hii mechi ya pili tu na siku zote kwenye game kocha akija mpya wachezaji wanajitahidi kuperform. Lakini timu kubwa muda wote inapata nini? Matokeo ndio kilichotokea.
Nini kimewafanya wafungwe leo ulivyotazama mchezo wao?
Tukirudi kwenye mchezo, Simba of course wamecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Isipokuwa ni mistake tu ndogo ndogo. Ukiangalia wamewini katikati ya uwanja, wamecheza vizuri. So far, lakini Simba sema kurekebisha ni striker. Striker hawana. Striker hawana. Yule Baleke yule zoa zoa. Unajua kwa sababu gani? Yaani sio striker ambaye anakaa kwenye nafasi kufunga. Anakuja, yani hawezi kuhodi mpira kusubiri wenzake wacheze, anabutua butua. Nafasi ngapi kakosa? Kakosa. Lakini pia ukiangalia eneo la katikati, Ngoma kacheza vizuri, Kanuti kacheza vizuri. Lakini mistake iliyotokea leo ni mistake ndogo ndogo. So far Simba wamecheza vizuri kwa alipocheza. Lakini mimi nimefurahia matokeo niliyopata. Lakini kama ataendelea hivi, kuna wanaweza akafanya vizuri zaidi, lakini sio kwa msimu huu. Msimu huu washapotea. Kwa sababu gani? Msimu uliopita walifungwa mechi mbili. Lakini je, kundi walikuwa na nani? Walikuwa na Vipers. Vipers ndio kibonde katika kundi hili. Amempiga nje ndani. Ukipiga hesabu sasa hivi Simba hamna mtu wa kumpiga tena nje ndani. Asha draw na Aseki. Amedraw na nani huyu? Galaxy. Wamebakisha hapa nyumbani. Hizo timu zote hakuna timu ya kumfunga nani mtu mara mbili hapo.
Simba ana mechi mbili za nyumbani, vipi haziwezi kumtetea kupata alama 6?
Simba mimi Yanga ila ajipange, anaweza akamfunga Wydad. Anaweza akawa na 5. Ila
Vipi akimfunga Wydad atakuwa na alama 5, atabakisha mechi moja ya nyumbani. Unaona nafasi yake kwenda robo finali?
nafasi yake ngumu. Kwa sababu gani? Aseki ana 7. Umeelewa? Huyu John Egas ana 4. Huyu Jane anampiga huyu Raja kwake. Anakuwa na ngapi? Anakuwa na 7. Akiwa na 7 anakuja kumaliza nani? Na Simba. Simba mfungi mtu hapa goli 2. Yaani mechi mbili amfungi mtu. Mimi nakwambia amfungi mtu.
Kwa maana hiyo anatoka.
Anatoka Simba msimu huu. Yaani Simba msimu huu robo haingii. Yaani umeona? Mimi ninachopenda kama mwanasoka, ziingie robo, ziingie timu mbili robo, Yanga na Simba. Kwa sababu gani zikiingia tunapata upinzani kwamba ipi itaanza kuingia nusu finali, lakini timu zote inaonekana Tanzania msimu huu unga unga mwana.
Umesema wewe shabiki wa Yanga na sasa hivi unasema timu zote unga unga. Kwa hiyo unamaanisha hata Yanga unayoshabikia uiamini kama itaenda robo.
Unga unga. Kwanza kocha anatuzingua.
Kocha wa Yanga anakosea wapi?
Kocha Yanga anakosea kwenye sabu. Kwanza ametulia viwango vya wachezaji baadhi. Shuabu sasa hivi hachezi, mchezaji mzuri. Umeelewa bwana? Ukija kwenye mchezo wa jana, uwezo ukatuchezesha back 3 bwana mechi ya jana. Umeelewa? Unaacha tunashambuliwa sana. Umempa yao majukumu ambayo sio yake. Anampa winga kushuka na kupanda, anacheza kama winga. Jobu ana squid. Ona kilichotokea. Wanatushambulia muda wote. Kocha kiufupi anachezesha player tu aliyowakuta ndani ya Yanga, hamna mchezaji hata mmoja aliyemuibua. So
Labda kwa sababu ni kocha mgeni ndio maana anajitafuta.
anajitafuta ndio. Lakini angalia, kuna wakati Max Nzengeli anapotea kabisa katika game. Hastahili kumaliza hata dakika 90, lakini ana force endelee. Una wachezaji wengi nje. Kwa mfano kama mechi ya jana angeweza kupunguza hata beki mmoja wakati hata Jobu au Mwamnyeto. Aingie Mdasiria, haya ana tatizo gani? Si mchezaji wewe tunamjua ni mzuri, una viungo wazuri, mafundi, kwa nini unang'ang'ania kuchezesha mabeki tupu? Ile mechi ya Medeama ndio ya kuchukua pointi. Unakuja unachezesha back 3, hasa utachukua pointi kwa nani?
Medeama anakuja kwa Mkapa, vipi? Yanga ikiboresha hayo maeneo Medeama atapigwa za kutosha.
Medeama sio timu ya kubeza cha kwanza. Sio timu ya kubeza. Kwa namna ambavyo nimeangalia wamecheza na Al Ahly. Game ya kwanza akafungwa 3-0 kipindi cha pili. Afu walivyocheza na Belouizdad wale, walicheza na Yanga, wale kwanza wanajituma. Afu kumbuka ni msimu wa kwanza huu kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo wanachotaka wao wafanye vizuri zaidi, yani hata akitolewa na hasara. Umeelewa? Lakini ile Medeama ile, si mimi kama mshabiki wa Yanga na najua tukicheza kama tunavyocheza tunaaibika taifa. Tunaaibika taifa. Angalia jamaa anavyocheza. Yaani anacheza kwa kujituma, wana passion kabisa.
Yanga wakujituma jana.
Wamejituma, lakini baadhi ya wachezaji kuna viwango wanacheza chini ya kiwango. Max Nzengeli amepoteza pasi 4. Ukishaona mchezaji mkubwa kwenye mechi kubwa kama ile anapoteza pasi 4. Kila yani klabu bingwa, kila mpira ni dhahabu kwenye mchezo mkubwa kama ule.
So ukipoteza mpira 4 utaadhibiwa tu.
Kwa hiyo kwa kumalizia, Simba na Yanga huwaoni wakivuka makundi?
Mimi naona Yanga inaweza ikavuka ila sio Simba.
Asante.